Yaani ukizungumzia Tanzania hii tena naweza nikasema nikavuka mipaka mpaka Afrika Mashariki na Kati, tena ikiwezekana nikavuka mpaka Ulaya. Hakuna mtu anayepiga football ya sasa hivi kama Yanga. Nani alikuwa anaamini kama nani Belouizdad angeweza kufa pale bingwa?
Ngoja sasa tuzungumze. Wewe ulikuwa unaamini kwamba Belouizdad anakufa kwa Mkapa? Yaani kwa uhalisia kabisa kwamba atakufa kwa Mkapa lakini kwa bao 4. Ulikuwa unaamini?
Mimi nilikuwa na uhakika kabisa angeweza kufa kwa sababu goli nne mimi nilikuwa nakubali kwa sababu kilichokuwa kinatuchagiza mpaka sisi tumdunde goli nyingi kutokana na ule msimamo ulivyo, kwa sababu ule msimamo ulikuwa unamkaba mtu.
Lakini sio kwa goli 4.
Hata mashabiki wa Yanga mechi ya jana wengi walikuwa wanaiogopa, wakiangalia ule msimamo jinsi ulivyo kwenye ratiba, alafu wakiangalia alitunyoa chuma tatu. Kwa hiyo kumpiga chuma tatu na kuongeza nyongeza, wengi sana jana walikuwa waamini, walikuwa waamini. Lakini mwisho wa siku ni kweli watu tulikuwa viongoza kaiandaa ile timu na unaona tuliingia na Pacome Dei kumchanganya. Maana sasa hivi ukizungumzia Pacome sasa hivi ni moja kati ya fighter. Na ninapozungumzia fighter kwenye mechi za kimataifa na chuma tatu na assist kama 10 hivi.
Lakini
Kwa shehe, kwani mimi naongopa shehe? Kwa hiyo sasa tukaamua bora tuwachanganye, tuwapake wachezaji wote. Wale wasijue Pacome ni yupi hapa. Na hapo ndo akaji.
Aha, kumbe ulikuwa ni mpango. Yaani kila mmoja aweke bleach mchezaji ili watu wasimjue Pacome ni nani.
Unajua hapa Tanzania hapa kulikuwa kuna Waarabu wa mchongo hapa. Walichukua zile clip na video za Pacome kwamba huyu mwamba huaga anatunyoa kipande. Kwa hiyo huyu mkabeni, mkabeni, mkimkaba huyu mwamba biashara imeisha.
Nimeweza.
Kwa hiyo sasa ili kuwachanganya zaidi, unaona kina Mzize akapaka, akina Mudathir akapaka, akina Yao Yao akapaka, Aziz Ki akapaka, Pacome mwenyewe akapaka, Okra akapaka, Diarra akapaka, kwa hiyo mpaka viongozi akapaka, na mimi mwenyewe hapana nishangaza, naona ni mustache nimeupaka.
Okra akapaka, Diarra akapaka, wewe mwenyewe ukapaka,
Kwa hiyo Mwarabu alivyoingia kumjua Pacome ni yupi na ambaye sio Pacome ni yupi.
umeupaka.
Wakijua huyu ndio Pacome, kumbe Pacome yupo kule, anayekuja kumnyoa Aziz Ki. Wakijua anaenda kumkaba Pacome kule, anakuja kuwanyoa mwingine. Yaani tuliwachanganya wakaja kwenye mfumo. Na ile lazima tumnyoe nyingi kutokana na ile jinsi ukiangalia kundi lilivyo, kwa sababu ile alikuwa na pointi 5 na mimi na pointi 5. Kwa hiyo ina maana jana hata kama ningesema nishinde goli ngapi? Goli 3. Ina maana sasa nilikuwa nakwenda kutafuta pointi moja ugenini kwa nani? Kwa Al Ahly. Kwa hiyo unaona Waarabu ni Mwarabu.
Yule ni Mwarabu tena.
Sasa siku ya juzi tulimgeuza yule kama Mpemba au ni Mlangi anayeishi Uarabuni. Kwa hiyo tukaona huyu lazima tumnyoe
Ngoja sasa, ngoja taratibu taratibu. Yaani CR Belouizdad mlimgeuza Mpemba
au Mlangi anayekaa Uarabuni.
anayekaa.
Unajua kila mmoja wewe ukiona ngozi nyeupe basi wewe unajua ni Mwarabu au mzungu. Wengine wanaishi Uarabuni, walikimbiaga tu nchini kwetu hapa wakaamua kwenda kuishi Uarabuni kule.
Kwa yule CR Belouizdad ni Mpemba.
Yule ni Mpemba tu. Kwa pila lile nilompigia jana juzi pila.
Kwa hiyo kumfunga Mwarabu.
Yule ni Mpemba anayeishi Uarabuni.
Mwarabu halisia ni yupi?
Mwarabu halisia. Yaani ukizungumzia, yani ninaposema kwamba ni Mwarabu, mimi kwanza kwenye mpira miguu sasa hivi, Waarabu sasa hivi sio wale Waarabu nao wajua mimi. Kwenye kiwango cha mpira sasa hivi Waarabu sasa wameshaisha.
Wamebadilika.
Wewe mwenyewe kwenye mechi za kimataifa za Ivory Coast pale zilizofanyika, wewe ulikuwa unakubali kama Morocco angeweza kutoka mapema namna ile, au yule mwingine ulikuwa unakubali kama angeweza kutoka mapema? Lakini unaona wote wameshadufuliwa.
Kwa maana Waarabu sasa hivi wamekuwa vibonde.
Ina maana Waarabu wa sasa hivi kama umejipanga vizuri, yani sasa hivi ni wote vibonde, na kama tutajipanga Yanga vizuri vizuri, hata huyu Al Ahly mwenyewe anakwenda kupasuka pale pale nyumbani kwake, kwa sababu nimeshuhudia kwenye mechi aliocheza dhidi ya Medeama. Ilikuwa kabla tunacheza mechi ile ilifanyika kama leo, kesho tunacheza sisi. Mpira wa kawaida mno. Yaani unaona kabisa ni EF hii hapa. Sema nilikuwa naona ni EF hii hapa.
EF iliyochangamka au EF wenye rangi nyeupe.
Ni utofauti na ndio huko niko nakwenda. Yaani nilikuwa naona ni EF hao hapa, sema utofauti ni EF waliokuwa wamechangamka. Kigoli kimoja papatu papatu shehe, Waarabu wameshaisha. Na watu wanakuwa wanajiuliza kwa nini Yanga kamgaragaza yule Mpemba chuma 4. Kwa hiyo maana mpaka sasa hivi kwa nini watu wanasema Yanga na pointi ngapi? Ana pointi 8.
Pointi 8.
Alafu yule ana pointi ngapi? Ana pointi 5.
9. 8.
Huyu tunacheza naye Belouizdad. Sasa wanajiuliza kwa nini Yanga bado ana mchezo mwingine na yule ana mchezo mwingine, na maana tukienda kwenye mechi za mwisho hata mimi nikipigwa kule naishia na 8 zile zile, alafu huyu akishinda Belouizdad dhidi ya Medeama anakuwa na 8.
Ana point 5. Anakuwa na 8.
Sasa kwa nini Yanga aseme bingwa nani robo finali? Wanachokwenda kukiangalia CAF kwenye sheria ya CAF ni nzuri kweli kweli.
Ndio. Ambao umeipenda.
Nimeipenda mimi kwa sababu yule kule hata akienda kushinda magoli 100, namzungumzia nani hapo?
Ambao ni hivi sare mtupu.
Belouizdad. Hata akienda kushinda magoli 100 Sawa, tutalingana point kimagoli hata kama namzidi. CAF anachokiangalia kwenye mechi za mwisho jinsi mlivyokutana, nani alimuamba mwenzie magoli mengi.
Hiyo siri kakupa nani?
Nani mimi?
Hiyo siri kakupa nani?
Mimi si rais wa hehe wote Tanzania, shehe.
Basi sawa, huyu ni Mashaka Kapingo, mzee wa utopolo ambaye niko naye hapa kwa siku hii ya leo. Tuko naye mpaka tamati ya kipindi hiki. Tutazungumza mengi kweli kweli ya kimichezo ambayo tuko nayo, na furaha kubwa zaidi ambayo wako nao ni wao kutinga robo finali katika michuano ya CAF Champions League. Ni historia ambayo Young Africa wameiandika. Kwa hiyo furaha ambayo wananchi wako nayo ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo lazima tuwaelewe.